Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kupitia jina la Yesu, jina lililo hai, na kukaribisha katikati ya wakati mzuri ambao Mungu anatupa tuweze kutafakari neno lake. Na nina ujumbe wenye kichwa ambacho kinazungumza imani ni nini. Natamani kwa pamoja tuweze kujadili kwa mapana, tuweze kufahamu imani ni nini. Na unaposikia imani, kitu gani ambacho kinakuja kwako? Unaposikia imani, kitu gani ambacho kinajengeka kwako? Ukisoma kitabu kile cha Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Alafu Biblia inazungumza pia kwamba imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Natamani siku ya leo nikuoneshe tafsiri kama tatu au tano za imani. Jambo la kwanza, ukisoma tafsiri zingine za Biblia, hilo neno imani, ukisoma Amplified Bible imetumia hiyo kwamba ni hakika ya mambo yatarajiwayo, imetumia neno title deed, imetumia neno assurance, ni moja ya maneno ambayo yametumika huko. Sasa tukianza na maana ya kwanza imani, imani ni title deed au ni hati miliki. Kitu pekee ambacho kinaweza kikaonesha kwamba mtu ni mmiliki wa jambo fulani au kitu fulani ni hati miliki aliyonayo juu ya hicho kitu. Tutajua huyu mtu ni mmiliki wa shamba ni kwa sababu ana hati miliki ya shamba, na tutajua huyu mtu ni mmiliki wa gari akiwa na blue card ya gari husika. Kwa hicho ni kitu pekee ambacho hata ukienda mahakamani ukadai hicho kitu ni cha kwako, watakuuliza hati miliki ni yako iko wapi? Na ndio maana Biblia inazungumza ya kwamba imani ni kama title deed, hati miliki. Maanake vile unavyokuwa na imani juu ya jambo fulani kutoka kwa Mungu, hata kama hilo jambo halijatokea, inakuwa ni hati miliki kwako, title deed kwenye maisha yako. Kwa hiyo imani yako juu ya jambo ambalo haliko sasa ni title deed, hati miliki. Maana yake nakupa uthibitisho, uhalisia wa kitu ambacho unacho. Maana yake unaweza ukawa na shamba liko Mbeya au liko Kigoma, liko Dar es Salaam, lakini wewe uko sehemu nyingine ya Tanzania. Kinachokupa uhakika wa kwamba lile shamba ni lako au lile eneo ni lako ni hati miliki ulio nayo. Kwa hiyo imani ni kuwa na hakika, ni title deed, ni hati miliki ya vitu vyako. Hiyo ndiyo imani ya mtu ambayo anapaswa kuwa nayo. Shalom.